Vipi mwana michezo wa Ayoma TV, karibu tena katika ubao wa michezo kwa ripoti mbalimbali zilizojili katika anga la kimichezo. Na ripoti iliyojili hivi punde, hatimaye uongozi wa shirikisho la soka Tanzania watoa rasmi taarifa ya mafunzo ya muda wa siku 3 kwa waamuzi wa ligi kuu NBC kuanzia mwezi wa pili tarehe 15 2022. Kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wameachia taarifa hii kwa kuposti barua iliyosomeka hivi: taarifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF litafanya semina ya siku 3 kwa waamuzi wa ligi kuu NBC tarehe 15 mwezi wa pili 2022. Huu ni utaratibu wa kawaida kufanya semina kwa waamuzi wa kujiandaa na mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Semina hiyo itahusisha waamuzi wote wa ligi kuu ya NBC pamoja na kamati ya waamuzi. Lakini pia lengo la semina ni kutazama kupitia changamoto na kuboresha katika maeneo mbalimbali. Ikamalizwa na saini ya afisa habari wa mawasiliano TFF leo tarehe 9 2022. Lakini pia kama tunakumbuka vizuri, maneno na lawama nyingi kuelekea waamuzi wa ligi hii ya NBC msimu huu 2021 hadi 2022 yamekuwa mengi kidogo, na haswa kwa upande wa mashabiki na baadhi ya timu zilizomo ndani ya ligi. Kwa mfano Young Africa ambao siku ya jana walifanya mkutano wao na waandishi wa habari, ambapo kupitia msemaji wao wa timu ndugu Haji Salum Sande Manara aliweza kuzungumza maneno ambayo yalimaanisha moja kwa moja timu nyingi sasa zinahitaji waamuzi imara na wenye ukweli ndani yake. Je, wewe mfuatiliaji wetu wa Ayoma TV unalionaje jambo hilo haswa kwa upande huu wa waamuzi? Na je, paka sasa walipofikia kuna tofauti zozote ambazo wameweza kuzionesha katika ligi au la? Mwendesha gurudumu hili la michezo si mwingine bali ni mimi binti machachali kabisa Kaina Hamis kutokea chimbo pekee lenye ripoti zote za kiburudani ndani na hata nje ya mipaka yote ya Tanzania. Basi usisahau kutufollow Ayoma TV ndani ya Instagram, lakini pia Ayoma TV ndani ya YouTube channel yetu.